Naam, yote kwa yote, kwanza tunamshukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa sababu pasipo kuwapo yeye hakuna ambalo linaweza likawezekana. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu wote ambao mnaofuatilia masomo yangu, mimi ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizadi, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite MBUI CHAWAGI. Na leo ninawaleteni maajabu ya karanga katika mapenzi. Huenda unaweza ukashangaa sana, karanga tunakula hizi, lakini kwa elimu ambayo mimi ninayo, kwa sababu na elimu ya kijini na elimu ya kimbui na elimu ya kimahoka. Sasa nitawaelekeza, ila uganga huu unatokana na wajadi. Kwa sababu jadi tunatumia vyakula na tunatumia vitu wanavyokula watu katika dawa mbalimbali. Sasa nitawafundisha dawa ya mapenzi kwa kutumia karanga hizi hizi nazoziona hapa ambazo ninazumulika kwenye picha. Japo kiafya zina kazi nyingi, lakini katika mapenzi pia zina kazi. Hebu ungana na mimi Dr. Kapilima uweze kujifunza na uweze kuelewa na upate elimu hii kutumia karanga kwenye mapenzi au uchawi wa karanga kwenye mapenzi. Mungu awabariki sana. Unaweza kanifollow Instagram kama Kapilima Wizadi au Khalid Kapilima, lakini Twitter kule ni follow kama Kapilima Wizadi. Imo Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 065386 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini Facebook kule nitafute kama Khalid Kapilima, Sile Mitishamba na Dr. Kapilima, pia maarifa yangu. Pia unaweza kanitafuta MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Sasa tega sikio uweze kunisikiliza kwa makini. Lakini ninakopatikana na ofisi zangu ziko Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami pekee. Sina ofisi sehemu nyingine yoyote. Ukisikia Kapilima, Dr. Kapilima na ofisi Mwanza sijui wapi, huyo ni tapeli muongo. Muepuke kabisa. Dr. Kapilima ofisi yangu inapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam peke yake. Kwa wale mkoani nje ya nchi wa dawa natuma. Sijui mmenielewa. Mliokopo nje ya nchi inapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto peke yake. Mungu awabariki. Ni jinsi gani utaitumia karanga kwenye mapenzi? Cha kwanza kabisa unatakiwa uikaange. Uikaange hii kama vile karanga za kukaanga zile. Then baada ya hapo unachukua mkumbi, unachukua mwita, unachukua mwenda, unaweka katika mkono wako. Unachukua hizi karanga za kukaanga, lakini wakati unakaanga, unakaanga kwa manuizo kwamba ninakaanga dawa ya mtu fulani bini fulani, huko aliko apagawe angaike kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo unachukua mwenda, unachukua mwita, unachukua na mkumbi, unachanganya na hizi karanga, Alafu unakuwa unapukuta pukuta hivi, unazisugua sugua, unazichanganya pamoja, huku unaomba, unaongea mambo yako. Alafu baadaye yale maganda unayapuliza, huku ukisema nenda kwa fulani bin fulani, akanipende, akaniheshimu, kila ninachokitaji anifanyie katika maisha yake. Zile karanga zitupe ale kuku, na zingine tafuna wewe mwenyewe kula. Alafu kaa, baada ya siku tatu utachoma hudi muda wa saa 8 mchana. Utasema hivi: moyo wa fulani bin fulani nautaka uje kwangu, moyo wa fulani bin fulani nautaka uje kwangu. Kama amefungwa na mwanamme, kama amefungwa na mwanamke, kama amefungwa na bibi, kama amefungwa na babu, kama amefungwa na mtoto, kama amefungwa na kijana, kama amefungwa na jini, kama amefungwa na mzimu, basi ninataka anipende, aniheshimu, anililie, anitafute, anitake. Ule hudi utauacha unawaka na wewe unakwenda katika shughuli zako. Siku ya pili yake au ya tatu yake, nenda kamtafute yule mtu, kaongee naye, alafu rudisha. Wenyewe wazungu wanasema feedback. Mimi nasema mrejesho. Weka komenti yako hapa, umefanya umeona nini? Kwa sababu mnasema sisi tunatoa vitu vya uongo. Mimi sitoi kitu cha uongo, ninaeleza kitu kilichokuwa lili, kilichokuwa cha ukweli, na ninakupa ili ujifunze na ujue. Mimi ni Dr. Kapilima, sio nabahatisha. Hii ni elimu yangu, sikufundishwa na mganga mwingine yoyote. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe channel yetu, like, kucomment na kushare. Lakini unaweza katafuta Capital Entertainment kule, pia tuna YouTube channel yetu nyingine ambayo utakwenda kujifunza mambo mengi sana.
Mimi sina mengi, niwashukuru, Mungu awabariki. Chukua hii elimu kaifanyie kazi. Lakini kwa mambo mengine yote, maradhi, matatizo ya mikosi, nuksi, biashara, mvuto, lakini kesi, matatizo ya magonjwa, mivuto ya wanawake, wanaume, biashara, unaweza kufika ofisini kwetu au ukapiga namba za simu hizo utazokuta chini hapo au zile nilizozitaja, moja kwa moja ukaja kusaidiwa kwa ajili ya matatizo yako ambayo yanayekusibu. Kumbuka mimi ni Kibaraka, anayetibu ni Mwenyezi Mungu, ila mimi natumia miti yake na elimu yake ambayo ameniingiza ndani ya mwili wangu kuwasaidia nyinyi. Mungu awabariki. Amin.